Ng'ombe wanaozidi 100,000 wanadaiwa kuvamia bonde la Wami-Ruvu, huku bonde hilo likiwa na uwezo wa kuhimili ng'ombe 10,000 pekee, ambapo pia shughuli za kilimo na ukataji miti vimechangia uharibifu wa mazingira na kusababisha vyanzo vingi vya maji kukauka. Mkurugenzi wa bonde la Wami-Ruvu, Mhandisi Elibariki Mmasi, anaeleza zaidi.
Eneo linaweza likahimili ng'ombe wasiozidi 10,000, lakini hivi tunavyoongea pamekuwepo na ng'ombe wanaozurura kwa makadirio ni zaidi ya ng'ombe 100,000 kwenye maeneo mbalimbali, ambayo sasa haya yamekuwa yakitoa changamoto kubwa sana kwenye vyanzo vyetu vya maji. Na hawa ng'ombe wanakuwa wanasafiri usiku, na ng'ombe wengine wamekuwa wakipita maporini, hasa lengo lao kubwa wakiwa wanatafuta malisho. Sasa wengi wamekuwa wakivamia kwenye maeneo mengi ya vyanzo vya maji wakifanya shughuli zao za kilimo, ambacho kimekuwa kikileta athari mbalimbali za upatikanaji wa maji. Hasa ardhi zinakuwa haina uoto, kwa mvua zinaponyesha maji yanapita kwa kasi na hayabaki tena maji kwenye vyanzo vya maji. Na wakati mwingine ukataji wa miti, kumekuwa na shughuli za ukataji wa miti maeneo mbalimbali kwa shughuli mbalimbali ikiwepo za mkaa na mbao, ambapo maeneo haya yalikuwa ni kwa ajili ya uhifadhi wa vyanzo vya maji. Sasa hili limeleta changamoto kubwa kwa sababu maeneo mengi yamekuwa makame baada ya uoto kuondolewa, na maeneo ambayo yalikuwa ni chemchemi sasa chemchemi nyingi zimeshakauka.
Hata hivyo, mhandisi huyo anaeleza hatua zilizochukuliwa na mamlaka hiyo ili kudhibiti changamoto hizo.
Kama taasisi, yale maeneo ambayo yamepangwa kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi, tumeshajenga mabirika ya kunyweshea mifugo zaidi ya 5, na taasisi tuna mpango wa kujenga mabirika zaidi ya 10. Hii lengo ni kwamba wale mifugo ambao wanaweza wakahimiliwa na eneo, basi wana sehemu ya kunyweshewa mifugo, na pia ni maeneo hasa yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji. Tumeshaweka beacon zaidi ya 2,000 na mpango kwa mwaka huu tuweze tuweke beacon zaidi ya 5,000, na mbali na hivyo tutangaze yale maeneo ya mita 60 kuwa ni hifadhi ya maji, ili serikali iweze kuyachukua yale maeneo yaweze kubakia kwa ajili ya shughuli za uhifadhi wa maji tu.
Mimi ni Praxeda Mtani wa Daily News Digital, Morogoro.